Mtazamaji wa The Green Voice TV, endelea kulike, kushare na kucomment mambo mbalimbali, uendelee kulike, kusubscribe. Hii ni The Green Voice TV. Nimekuletea historia fupi ya Sam Nujoma. Sam Nujoma, Samuel Nujoma ambaye alikuwa ni kiongozi wa Namibia, ni rais wa kwanza wa Namibia. Kama haumfahamu, mimi The Green Voice TV kazi yangu ni kukufahamisha nani ni Samuel Daniel Nujoma, ni yupi na ni nani na alikuwa nani, alifanya kitu gani ambacho nchi ya Namibia haitakaa kukisahau, aliandika historia gani? Sikiliza na fuatana nami na usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari za uhakika. Samuel Daniel Nujoma. Samuel Daniel Nujoma alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 1929 na alikuwa mwanaharakati wa kupinga ubaguzi wa rangi na mwanasiasa ambaye aliwahi kuongoza mihula mitatu, rais wa kwanza wa Namibia kuanzia 1990 hadi 2005 baada ya kupata uhuru kutoka utawala wa ukoloni wa Afrika Kusini. Huyu ndiye rais wa kwanza wa Namibia na baba wa taifa la Namibia. Sam Nujoma ni nani? Sam Nujoma, rais wa kwanza wa Namibia, leo hii afariki dunia. Nujoma aliwaunganisha Wanamibia na kuifanya jumuiya ya kimataifa kutambua mapambano ya SWAPO ya kudai uhuru wa Namibia. Huyu ndiye Samuel Nujoma. Samuel Nujoma alikuwa mpiganaji wa uhuru aliyesimama kidete mbele ya Afrika Kusini katika kupigania ukombozi wa nchi yake ya Namibia. Kama kiongozi lililokuwa vuguvugu la kupigania uhuru lililokuwa kufahamika kama chama cha SWAPO, Nujoma aliwaunganisha wana Namibia na kuifanya jumuiya ya kimataifa kutambua mapambano dhidi ya kukaliwa kwa mabavu na Afrika Kusini na utawala wa kibaguzi wa rangi ya Afrika Kusini. Utawala ambao ulikuwa sheria kali ya kuwabagua watu kwa rangi zao na kuwanyima haki za wazawa. Kujitolea kwa Nujoma, bidii na mapenzi yake kwa Wanamibia kulileta mafanikio wakati wa nchi hiyo ilipopata uhuru wake mnamo mwezi Machi 1990. Aliongoza nchi hiyo akiwa rais na kuitumikia kwa miaka 15. Amefariki akiwa na umri wa miaka 95 sasa, Jumamosi jioni katika hospitali aliyokuwa amelazwa kwenye mji mkuu huo wa Namibia. Alikuwa mtoto wa kwanza katika familia ya watoto 11 na alihusika katika kuwalea ndugu zake na kuchunga mifugo ya familia. Hakuwa na fursa kubwa ya kupata elimu, lakini alipata masomo yake kwenye shule ya kimishonari na kumaliza hadi darasa la 6, ambapo ni elimu ya kiwango cha juu wakati huo kwa mtu mweusi kwenye taifa hilo. Elimu yake na siasa zilizochochewa na nini? Alikuwa na umri wa miaka 17. Alipokuwa na umri wa miaka 17, Samuel alihamia katika mji wa Walvis Bay ambao alifanya kazi katika duka la jumla, na huko ndiko alikofahamu mambo mengi katika ulimwengu wa siasa baada ya kukutana na wanajeshi kutoka mataifa mbalimbali waliokuja wakati wa vita vya pili vya dunia. Baadaye Samuel alihamia Windhoek ambako alifanya kazi kwenye shirika la reli la Afrika Kusini, na huko alianza masomo ya usiku ili kuimarisha uwezo wake wa kuzungumza lugha ya Kiingereza. Filosofia yake ilikuwa ni rahisi, ilijikita zaidi katika uhuru na taifa, japo baadhi ya watu wanasema alikuwa zaidi na mwelekeo wa Kimarxisti.
Siasa zake zilizochochewa na hali ya kukosekana usawa chini ya utawala wa kibaguzi, mifumo ya ajira iliyokuwa haizingatii haki na ufahamu wake ulioongezeka kuhusu kampeni za kudai uhuru kote barani Afrika. Mwishoni mwa mwaka 1950, Nujoma alisaidia katika uasisi wa vuguvugu la kizalendo la watu wa Namibia, Ovamboland. Ilikuwa lengo la kuondoa utawala wa kiubaguzi wa rangi lililokuja baadaye kurithiwa na chama cha SWAPO. Mwaka mmoja baadaye alizungumza nchini Namibia kwa siri akikusanya wanachama na kuiunda mifumo ya vuguvugu hilo OPO, Ovamboland People Organization, kabla ya kulazimika kukimbia uhamishoni baada ya kuanzisha maandamano ya upinzani katika eneo la makazi ya watu weusi lililotengwa katika mji mkuu wa Windhoek, ambako watu walikuwa wakihamasishwa kwa nguvu. Baada ya miaka mingi ya kukosa kufanikiwa katika kutaka Umoja wa Mataifa kuilazimisha Afrika Kusini kuipatia mamlaka yake Namibia iliyokuwa ikijulikana kama Afrika Kusini Magharibi, vuguvugu la SWAPO lilianzishwa mapambano ya silaha mnamo mwaka 1966, ingawa jeshi la wapiganaji wake ambalo lilifahamika kama Jeshi la Ukombozi la Watu wa Namibia PLAN ilishindwa kukomboa eneo lolote, lilifanikiwa kuifanya jumuiya ya kimataifa kutambua mapambano ya Wanamibia. Mnamo mwaka 1973 Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likatambulishwa SWAPO kama mwakilishi pekee halali wa watu wa Namibia. Baada ya takribani miaka 30 kujaribu kuikomboa Namibia kutoka kwa Waafrika Kusini, Wanamibia wapata uhuru wao mnamo 1990 na Sam Nujoma akarejea kutoka uhamishoni kutoa uongozi wa taifa hilo. Aliongoza Namibia kuwa taifa la demokrasia thabiti baada ya kushuhudia karne kadhaa ya utawala wa kikoloni, kukaliwa na ubavu pamoja na utawala wa kibaguzi. Lakini mafanikio yake, na ni miongoni mwa mafanikio ya mwanzo kabisa, ni kuweka sera ya maridhiano. Mafanikio ya Sam ya kwanza kabisa ni kuweka sera ya maridhiano ya kimataifa ambayo ilikuwa na dhamira ya kuimarisha na kuleta maelewano katika mahusiano miongoni mwa makabila mbalimbali ya watu wa Namibia. Kabla ya kujiuzuru kwake kama rais, bunge la nchi hiyo lililokuwa likihodhiwa na chama cha SWAPO lilikubali kubadili katiba na kumruhusu agombee muhula wa tatu. Hatua hiyo ilivutia ukosoaji kutoka jamii ya kimataifa na hata ndani, japo Nujoma alishinda bila upinzani mkubwa na kuingia tena madarakani mwaka 1999. Baadaye tangaza kutogombea tena kubaki madarakani kama mwenyekiti wa chama hicho cha SWAPO. Hii ndiyo historia fupi ya rais wa Namibia.